Kijumbe Brand anakukutanisha tena tarehe 20 mwezi wa 5 pale Chemka, tukafurahi pamoja naye katika siku yake ya kuzaliwa, huku ikisindikizwa na burudani kali kutoka kwa DJ Hatari, DJ Jones
Wanangu twendeni bichi tukaenjoy leo.
na wasanii kibao wakipiga live performance kama AVD, Elijah, Kasase TZ, bila kusahau tukisindikizwa na kinywaji mkononi na msosi. Njoo tukate keki na kufungua champagne na Kijumbe Brand kwa mtonyo wa shilingi 25,000 tu, ikihusisha pia usafiri wa kwenda na kurudi. Unaweza fanya malipo yako sasa kwa namba za simu 0672631283, yaani 0672631283. Ukituma jina litakuja Arnold Winford Mosha. Twende Chemka na Kijumbe Brand imedhaminiwa na Kilasi Investment, Eva Collection Moshi, Eddie Kitchen Cakes, Nelly Cakes na Banana FM.
Yes, nikukaribishe karibu sana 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 mpendwa rafiki, leo ikiwa ni siku nyingine tunakukumbusha tu baada ya kutoka kusikiliza kwa uchache hapa kuhusiana na tarehe 20 ya mwezi wa 5. Hii ni tarehe ambayo tuna kila sababu za kumshukuru Mungu tena tunapoiendea. Basi ni tarehe 20 ya mwezi wa 5 ambapo kuna jambo zuri sana la baraka. Ni siku ya kusherehekea siku ya Kijumbe Brand ya kuzaliwa. Kwa hivyo familia kwa pamoja, yani wewe unayesikiliza sasa hivi ni familia yetu ya Banana FM 98.7. Basi uwepo wako ni muhimu sana katika siku hiyo ya tarehe 20 mwezi wa 5. Tunahesabu kwamba wewe unayetusikia wewe pia ni familia yetu. Kwa hiyo uwepo wako ni wa thamani sana siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kujipanga hivi sasa mapema kabisa ukaendelea kulipia siti, ukaendelea kulipia nafasi yako ambayo ni shilingi 25,000. Gharama ya shilingi 25,000 utakayolipia itakuwa imehusisha kila kitu: kiingilio, usafiri wa kwenda na kurudi, chakula pamoja na kinywaji, lakini pia na burudani ambazo zitakuwepo siku hiyo hapo Chemka. Ikiwa ni sehemu ya kiutalii pia kuna mambo mengi mazuri yatakuwepo hapo. Kwa hiyo tunakuhamasisha endelea kujipanga vizuri, na muda wa kulipia ni hivi sasa. Unaweza ukaendelea kulipia hivi sasa kwa sababu siku zimekimbia sana. Leo ni tarehe 9, zimebaki siku chache. Unaweza ukalipia shilingi 25,000 kwa namba za simu 0672 6312 83. Yes, 0672 6312 83. Unapotuma kiasi cha shilingi 25,000 ikiwa ni malipo ya siku hiyo, basi unapothibitisha muamala wako jina litakalokuja ni Arnold Winford Mosha. Unapothibitisha muamala jina linakuja Arnold Winford Mosha. Unakuwa umethibitisha muamala wako na moja kwa moja unaikwa katika listi ya watu ambao tutakuwa pamoja siku ya tarehe 20 mwezi wa 5 pale Chemka. Mimi nikukaribisha sana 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 tupate nafasi ya kusonga mbele hii leo na simulizi nzuri ambayo najua kabisa inakupa darasa kubwa ya ndugu yetu anaitwa Odetha. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama katika yale ambayo Odetha alipata nafasi ya kushare na sisi. Ndio, Odetha ametuambia juhudi zake yeye kupambania upendo. Anapambania upendo ambao anajua kabisa kuna kitu cha faida anakipata hapo, cha maslahi zaidi kwa mwanaume ambaye anasema alimchukua kwa rafiki yake. Na anasema huyu mwanaume yeye ndiye aliyempenda, aliyemsumbua sana. Odetha anasema mimi kusumbuliwa na huyu mwanaume, mimi nikajikuta nimeingia sasa katika mapenzi, yani kumpenda kabisa kabisa. Lakini Changamoto iliyokuja kutokea ni mabadiliko ya huyu mwanaume. Odeta anasema kuniacha katika mazingira magumu na kurudi kwa huyu mwanamke wake. Odeta anasema nimeshatembea sana. Siku ya jana Odeta akatuambia alifika kwa mtaalamu, alienda kwa mganga na mganga akamwambia cha kufanya ili huyu mwanaume ahakikishe kabisa anatulia naye. Odeta anasema masharti aliyopewa ni kumtoa ama ni kutoa kitu cha thamani, yani ni kutoa damu, na kitu ambacho Odeta kaona kinatakiwa kutolewa pale ni bibi yake. Ndiyo, Odeta anasema pengine napoyazungumza haya mtu anaweza kaona sisi vijana namna ambavyo tunapambana na namna ambavyo tuna tamaa. Natamani familia, wazazi na vijana wanisikilize katika hili, pengine kuna kitu utapata, kwa sababu haya ni maisha yangu ambayo yananihukumu hata leo. Napoyasema haya moyo wangu unakosa furaha napokumbuka niliyoyatenda. Odeta anasema mimi kwa akili zangu, kwa kinywa changu, siku hii nikakiri moja kwa moja, nikaambatana na mtaalamu kutoka katika kibanda ama katika banda ambalo huwa anafanya mambo yake hapa. Akasema nimfuate, yani majira ya usiku tunashuka sehemu moja kama kuna bonde, kuna bonde, tukawa tunashuka huku bondeni huku. Wakati huo tumevalia nguo ambazo, yani nikizungumza hapa ni nguo ambazo yani nimefanana na huyu mtaalamu, yani sio nguo za kawaida. Tukawa tumejifunga hizi, wanaita kaniki, tumejifunga, tunateremka bondeni. Odeta anasema ninaogopa, ninaogopa kwa sababu sijawahi kushiriki haya mambo. Odeta anasema tukawa tunateremka, huyu mtaalamu tukafika sehemu akaniambia, Odeta, usiongee chochote, yani hapa usiongee, kila kitu tumekimaliza kule juu, umeelewa? Odeta anasema mimi nikatingisha kichwa. Amesema nisiongee chochote, lakini wakati huo kuna vitu vya bibi yangu nimempatia kama majina, lakini pia kama vitu vingi tu ambavyo vya kumwelekea bibi, kila kitu ambacho, kwa sababu mimi nimeishi na bibi, kwa hiyo ninamfahamu zaidi bibi. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinamuhusu bibi, mpaka picha, kila kitu nilikikabidhi kwa huyu mtaalamu katika hii sehemu ambayo tumefika. Mtaalamu akanipa kitu, akasema hiki kitu utanifatisha maneno nayokuambia. Ninatetemeka. Akasema usiogope, usiogope kwa kile kitakachotokea kutoka sasa. Taarifa yoyote utakayoipata usishtuke, usionyeshe kushtuka, na maelekezo mengine nitakupa kutoka sasa. Hapo ni giza, giza totoro, alafu nisema mambo mimi sijawahi kufika. Mtaalamu akaniambia sasa kamata hii. Nakumbuka alinipa kitu kama tuseme ni kisu, yani ni kama kisu, kisu. Akaniambia utatamka maneno haya, utatamka maneno haya, na baada ya kutamka maneno haya nitakapokuelekeza ufanye hiki ambacho unaenda kukifanya, yani wewe mikosi, nuksi, kukataliwa, sijui harufu, sijui kuonekana mchafu, yani vyote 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 vinaondoka.
Mimi nimesimama tu hapa. Akaniambia ukimaliza hili zoezi utageuka, yani utageuka kama kuondoka. Wewe wakati unaondoka, wewe songa tu, wewe panda, panda tu, usiangalie nyuma. Usijali, mimi nitakuwa nyuma yako, wewe panda tu, usigeuke nyuma. Odeta anasema vitu unavyoambiwa mimi sijawahi kuvishiriki, vitu unavyoambiwa vingine siwezi kuvizungumza hapa, lakini mimi niseme kitu, vyote nilivitenda kweli. Nikachukua hiko kisu, kama ni kisu, akanielekeza cha kufanya kwamba ninachoma, yani nihakikisha kabisa kinagota, yani kinagota, nisikie kishindo cha kisu. Yani napochoma hiyo sehemu alioniambia, nihakikishe kabisa kisu kimelia, yani kimelia. Unajua unaweza ukawa kama unakata nyama, ukiwa unakata nyama kama yenye mfupa, kuna namna unapiga piga kisu kwenye kibao. Kwa wale ambao unakatakata nyama kwa mfano, kisu unasikia kabisa unakipiga papa. Sasa akasema hiki napokigota, na ni mara moja tu, utakiwa kurudia mara moja, kwa nitumie nguvu nguvu kweli, alafu nihakikishe kabisa kisu kimelia kong, hiyo sehemu ambayo amenielekeza kuchoma. Nikimaliza hapo nigeuke, nisiangalie nyuma. Odeta anasema mtaalamu akasema sasa nahesabu 1 mpaka 3, ninatetemeka. Yani kile kisu unataka, yani mikono, unajua uoga, mikono imeloa jasho, yani uoga. Odeta anasema sijui kilichotokea, lakini niseme kitu, ujasiri wa ajabu niliupata. Nikashika kile kisu kama alivyonielekeza, akasema 1, 2, 3. Alivyofika kwenye 3, mimi kweli nikagota, nikachoma kile kisu. Yani ni mara moja tu kwa nguvu zote, mpaka nikasikia kimegota. Niliposikia kimegota, huwezi amini, nilisisimka. Yani ushawahi kuona kama unasikia kama kusisimka, kusisimka, yani kusisimka, yani nilisisimka, yani kama vile mtu kanipiga shoti, yani shoti, yani kama vile umepigwa shoti kidogo, unasikia kutetemeka. Odeta anasema kwa sababu maelekezo, anasema baada ya hapo ni kugeuka, na kile kisu sitakiwi kukichomoa, yani pale pale kilivyogota mimi nakiacha hapo na kugeuka na kusonga mbele, na ni kupanda, sio kurudi. Kwa hiyo nisigeuke nyuma. Odeta anasema mimi nikawa nasonga. Sasa kuna giza, kwa hiyo nasonga mbele na sitakiwi kuongea, nasonga tu, napanda napanda. Hii ni ile njia ambayo tulikuja nayo. Kwa hiyo mimi nikawa napanda sasa, ninapanda lakini naogopa, maana najihisi kama niko mwenyewe. Sasa najuaje nyuma kama mtu yupo? Maana siwezi kuongea kumuita mtaalamu upo na mimi. Mimi najiona kama niko mwenyewe. Odeta anasema mimi nikazidi kutembea, natembea, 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 lakini pana giza kweli. Yani pana giza sana, nafanya kuotea napokanyaga, lakini kwa sababu hakuna mto, yani sio sehemu yenye mto, kwa nafanya tu kwenda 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 kwenda. Odeta anasema yasikie haya na kueleza. Wakati nazidi kusonga mbele, I say hili ni giza kali, siuoni zaidi mbele. Nikasimama. Nikasimama ili nione kama mtaalamu yuko nyuma yangu ataweza kunipush, yani au kunigusa, yani kunijue nina uwepo wa mtu. Niliposimama, nimesimama, naona pia kama vitu vimesimama, yani sioni kama niko na mtu kiukweli. Sasa mimi nikasema ngoja nigeuke. Oh, ngoja nigeuke.
Nigeuke ili nione niko na mtaalamu, mami sioni mbele. Sasa naendaje tu sehemu sioni na hakuna taa? Na hata nilipofika hapa nimejitahidi sana. Nimejitahidi kweli. Unapotembea sehemu ambayo ni giza na hutakiwi kuongea, alafu unaona ni majani tu unasikia unayakanyaga, alafu ni usiku. We, na kile ambacho nimekifanya niliogopa sana. Mimi nikasema wache nigeuke, kwa sababu hata nikigeuka nitakutana na sura ya mtaalamu. Odeta anasema nilipogeuka, we he. Odeta anasema nilipotazama nyuma sikumuona yule mtaalamu. Sikumuona mtaalamu. Naongea haya kwa uchungu na dunia iisikie. Pengine kuna watu wanaweza kusikiliza, vijana wanaosikia, tutafute pesa kwa njia ambazo zitampendeza Mungu kabisa. Kitu nilichokiona mpaka leo hii nayazungumza haya hayajawahi kufutika katika macho yangu. Nilichokiona, nilimuona bibi yangu. Yaani niliona picha nikamuona kabisa bibi yangu, huyu ni bibi yangu kabisa. Lakini bibi yangu yupo kiajabu, yani kiajabu. Unajua kitu cha ajabu, kitu cha ajabu. Yani huku mdomoni mate, yani tuseme damu kama sio damu, mate anatoka, yani mdomoni huku pembe na pembe. Yani kachafuka damu. Alafu yani kama vile, yani unajua kuna namna ushakukuta kitu cha ajabu, yani mtu ambaye au unampa chakula mtoto anatema, yani kitu ambacho kwenye mdomo haushiki kitu, kwa hiyo damu zinatoka mdomoni, damu zinatoka mdomoni, damu, mate, yani amechafuka, anatisha. Huyu ni bibi yangu, ni bibi yangu, na nimemuona huku mbele ni giza, lakini mimi nimeona kama kwenye mwanga, yani kuna mwanga unamuonyesha kabisa huyu bibi yangu na muonekano wake wa design hii. Niliogopa sana, nilipiga kelele kweli, nikapiga kelele, mama, bibi, nililia kweli, ninaita sasa, bibi nisame, yani napiga kelele za kuomba msamaha, za kuomba msaada, kelele kweli. Kwa nini bibi yangu yuko hivi? Bibi nisamee, bibi. Nilipiga kelele sana. Sasa wakati napiga zile kelele, kumbe nyuma huyu mtaalamu sijui alikuwepo ama ndo yuko wapi, akaja na tochi, mwanga mkali sana. Akaniambia, umeharibu kila kitu. Umewezaje kukiona kitu ambacho kinaenda kukunufaisha? Umewezaje kukicheka kivuli chako? Unakicheka kivuli chako. Nilikwambia usigeuke nyuma. Umeharibu, umeharibu Odeta, umeharibu, umeharibu kila kitu. Aliongea kweli, umeharibu. Sasa na mimi ndo nazidi kupiga kelele. Akasema hivyo ndivyo ambavyo unazidi kuharibu. Nyamaza, nyamaza. Hizo kelele kuna watu wanazipiga kwingine, sio wewe. Hutakiwi kupiga kelele wewe. Kuna watu wanazipiga huko kwingine, wewe hutakiwi kupiga kelele. Kwani ninaelewa, nimeshtuka, akili yangu haijakaa sawa. Naikumbuka siku hii, na ukumbuka usiku huu katika maisha yangu. Kusahau haitawezekana, hata kama kuna maisha nilionayo kwa sasa, lakini kuyasahau haya ndiyo yalionipelekea mimi kumtafuta Kijumbe Brand na kumweleza safari ya maisha yangu, vijana wenzangu, jamii, Na dunia pia isikie haya. Siku hii naikumbuka sana, nilipiga kelele. Nakumbuka mimi nikamwambia mtaalamu, bibi yangu kawaje? Bibi yangu kawa kitu gani? Bibi yangu anatema tu mate. Bibi yangu amekuwa kitu gani? Kama ni hivi bibi yangu atakuwa, nisingetaka. Mtaalamu kasema, Odeta umechelewa. Umechelewa. Umechelewa Odeta, umechelewa. Simama uende. Hatutakiwi kuwepo haya maeneo. Haya maeneo ni ya huyu uliyemuona. Ni himaya yake sasa hivi, atakuwa katika eneo hili. Atakuwa huku. Sisi hatutakiwi huku. Sisi ni viumbe ambao hatufanani na huyu. Hatutakiwi huku kwa huu muda. Songa haraka, songa mbele, ondoka. Mtaalamu ananiambia maneno ya kunitisha, ondoka. Simama uondoke. Sharibu kila kitu, ondoka. Mimi nikasimama, nazidi kusonga sasa, nakimbia. Nilikimbia mpaka nikafika kile kibanda ambacho ndio tulipotoka, ambapo nilikuwa nimemwacha rafiki yangu hapa sasa, tukimsubiri huyu mtaalamu aje. Lakini rafiki yangu akaniambia, kuna nini? Mbona hivi? Mbona umekuja hivi? Mbona unalia? Mbona umechafuka? Ni nini? Nikamwambia, we acha tu. We acha tu, nilichokiona sitaki tena. Sitaki tena. Rafiki yangu akaniambia, kuna nini? Shoga yangu nini? Mbona sikuelewi? Najua umeondoka hapa kwa sababu ya mambo hayo, lakini mbona unarudi hivi? Odeta anasema mimi hapa ni machozi tu kilichotokea. Rafiki yangu akaniambia, maliza kulia unielezee, lakini pia simu yako imeita sana hapa. Umepigiwa kweli simu? Odeta anasema wakati tuko hapa mtaalamu alifika na mtaalamu akasema, chagueni, mtalala ama mtaondoka, yote yanawezekana, lakini mwenzako ameharibu mambo sana, ameharibu, sidhani kama yatakwenda kama tunavyotaka. Ameharibu, ameharibu sana. Sasa usiendelee kuharibu. Mtaalamu akaniambia, kwa chochote utakachokisikia kutoka sasa hutakiwi kushtuka. Usishtuke kama ulivyoshtuka pale ukaendelea kuharibu mambo. Cha pili, taarifa yoyote utakayoipata utaniambia. Usije ukafanya chochote pasipo kuniambia. Odeta anasema mimi nikasimama na rafiki yangu. Kuna msaidizi wa huyu mtaalam yuko hapa. Tukamuomba atutoe kwa sababu giza tayari ni muda sana usiku huu. Na ni maeneo ambayo yanatisha sana. Kwa hiyo mtu tukamuomba tutoe mpaka barabarani tuweze kupata namna ya kuweza kurudi nyumbani. Lakini hata kulala kwangu niliogopa. Nikamwambia rafiki yangu tunaenda wote kwangu, tutaenda kulala wote, mimi ninaogopa. Akaniambia, tulipofika nyumbani rafiki yangu akaniambia, hebu niambie ni nini ambacho kimekuchanganya hivyo. Nikamwambia rafiki yangu kila kitu. Akaniambia, wewe umezidi, mimi sikuwahi kuyafanya mpaka hayo. Nikamwambia, wewe si ndio ulinishauri? Wewe uliniambia kwamba nikifanya mambo haya kila kitu kitakuwa vizuri. Yaani ungemuona bibi yangu, ungemtizama bibi yangu, usingekula nyama. Yaani nikimkumbuka bibi nilivyomtizama bibi yangu mimi alinilea, huwezi kula nyama. Bibi ameharibika, bibi kawa kitu cha ajabu. Odeta anasema rafiki yangu akaniambia, haya mambo ndiyo maana labda ulipewa maelekezo usiangalie nyuma. Simu yako iliita sana, hebu wasikilize hao. Odeta anasema yani nimechoka, naomba nilale, kesho nitawasikiliza, siwezi kuongea na simu, siwezi. Odeta anasema mimi na rafiki yangu tulipumzika. Na palivyopambazuka basi mimi nikaanza kuwatafuta wale waliokuwa wakinipigia.
Huwezi amini taarifa ambazo nimezipata. Nimepata taarifa bibi kaanguka ghafla, amefariki. Kwa hiyo ndo watu wameanza kupeana taarifa, simu zimeita tena hapo. Mimi ndo mjukuu wa pekee ambaye bibi yangu alikuwa ananilea mimi tangu wazazi wangu walipofariki. Yaani yule bibi alinilea mimi nikiwa mdogo kabisa, mdogo kabisa. Yaani hata mimi nimekuja kujua ni bibi baada ya kuambiwa ni bibi yako. Maana wengi baba mkubwa, mama mkubwa nilikuwa naona kama vile ndo wazazi, pengine bibi nilikuwa naona kama vile ndo mama, lakini ni bibi ambaye amenilea nikiwa mdogo sana. Odeta anasema watu wanatamani sana nifike, taarifa zimeshaanza kutembea. Niliumia sana, niliumia sana. Yaani maumivu yamezidi kuliko yale ya kumpoteza yule mpenzi wangu. Mpaka nikasema kwa sababu tu ya mwanaume tunayemgombania, yaani ili tu nimpate yule mwanaume. Mara nyingi unapoanza kulifanya jambo unaweza ukaliona ni dogo dogo. Mimi nilijua ni jambo tu dogo, lakini siku niliyoanza kwenda kwa mganga, siku niliyofungua mlango wa kwenda kwa mganga, niliona kila siku viwango vinapanda, yani viwango vya kufanya zaidi mambo makubwa. Hata ili mimi niliona ni jambo dogo, lakini kumbe ni jambo kubwa ambalo lilinigharimu sana katika maisha yangu kabisa. Sikuwahi kufikiria kama nasikiaga mtu kamtoa mtu, lakini mimi kufanya hili jambo moyo wangu unauma sana. Hakuna amani tena, hakuna amani. Odeta anasema nilipopata taarifa, basi rafiki yangu akaniambia usifanye chochote kama ulivyoelekezwa pale, hebu mpigie yule mtu. Mimi nikampigia yule mtaalamu, nikamwambia nimepata taarifa hizi na hizi, yani ni machozi tu. Akaniambia Odeta, unaharibu, unazidi kuharibu na kuona unaharibu, sio kwamba sioni, hata kama uko mbali na kutazama, unazidi kuharibu, utakiwi kulia. Cha pili nilikwambia sasa, bora ulivyonitafuta, hautatakiwa kwenda kumzika bibi yako. Hutotakiwa kwenda kumzika bibi yako. Kumbuka unatakiwa ukae hapo, na kuanzia sasa hivi yule mwanaume atakutafuta muda wowote kutoka sasa. Hutakiwi kulia, hutakiwi kwenda kumzika bibi yako. Wache watu wengine wafanye hilo jambo. Nikamwambia sitaweza. Akasema sawa, ila mimi ndo nimekueleza, unazidi kuharibu vitu. Odeta anasema mimi nilikata simu, nikachukua begi, nikaanza kuweka nguo zangu. Rafiki yangu akaniambia nimesikia vibaya ama nimesikia unaambiwa hutakiwi kwenda kuzika, begi la nini? Nikamwambia naomba mniache kwanza, umeniponza, sitaki mapenzi, sitaki chochote. Rafiki yangu akaniambia unaenda kuchanganikiwa Odeta, mama yangu unachanganikiwa, msikilize mtaalamu. Nikamwambia siwezi, yule ni bibi yangu, siwezi. Rafiki yangu akaniambia ndio maana nilikuuliza kabla ya kufanya hili jambo, una moyo, una ujasiri? Ona sasa unavyoharibu mambo. Odeta anasema mimi nilichukua begi nikaweka nguo, nikamwambia rafiki yangu kama una chochote nisaidie niende, sitaki kukaa hapa tena. Odeta anasema rafiki yangu kuna kiasi cha pesa alinisaidia, mimi nikatoka Zanzibar kwa ajili ya kwenda moja kwa moja sasa Dar es Salaam niweze kuungana na mama mkubwa na baba mkubwa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Moshi sasa kwa ajili ya mazishi. Pamoja na kwamba najua nafanya jambo la hatari, lakini siwezi kuacha kumzika bibi yangu. Odeta anasema mimi nikasafiri. Yes, nikasafiri. Niseme kitu, tangu nimefanya jambo hilo mpaka tupo msibani tunazika, sikuwahi kuiona simu ya yule mwanaume. Odeta anasema lakini kuna mambo ambayo msibani nilikuwa nayaona.
Kabisa kabisa.